Inaitwa Masanda Street Classic Emergency Material, kwa maana niko leo maeneo ya studio kubwa ambaye inasababisha vitu vingi sana ambavyo unaweza kusikia ma music na vitu kama hivyo. Ni studio kubwa ambayo inaandaa masuala ya ma music na vitu kama hivyo. Kuna nini JLM Sense? Ngoja nigonge kwanza ili niweze kuzungumza na wanangu munyama unyamani, yani hivyo yani. Oi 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 man. Ngoja tuwemo kwanza ili tuweze kuona JLM Sense inafanyaga nini na nini, yani hivyo yani. Oya man. Mambo vipi mzee? Mimi bwana nishakaribia sana. Ngoja niweze kukaa kwa maana tuweze kuzungumza mawili matatu na mwanangu. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Fresh hii. Mwanangu leo nimeibuka maeneo ya JLM Sense. Nilikuwa nasikia sikia tu kuna studio kubwa hapa ya kinyama sana, unyama unyamani, nikasema haiwezekani, alafu tunakosaje watu wa media kusogea maeneo haya. Wewe kama nani hapa JLM Sense, kwa sababu nimekuja hapa na wewe ndio umenipokea, labda jitambulishe kwa majina, kwa maana wanayokutazama pia waweze kukufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Shebi Rasta. Jina langu Shabani, sema watu wanashinda ushazoea kuniita Shebi Rasta. Kwa muonekano wangu wa Rasta, kwa mimi mtu wa artist, mtu wa kacha, wadogo kuchora chora hivi kama hivi. Kwa nipo hapa mimi ni mwangalizi.
Okay, umenishawishi kitu kimoja na ndio maana nimeamua kukusogelea kwa maana ili niweze kupata vitu viwili vitatu kutoka kwako. Umeniambia wewe ni Shebi Rasta kwa maana ya trade ambazo unazifanya. Alafu pia umeniambia wewe ni artist kwa maana ni msanii. Sanaa yako ni hiyo ya uchoraji kama ulivyokwisha niambia, ama kuna kitu kingine ambacho wewe unakifanya?
Hii ni kuchora, nashughulika na kuchora na kacha kama hivyo.
Okay, Shebi. Mimi nataka nielewe kidogo kwa sababu nimekuta hapa kuna counter book ili hapa liko hapa na wewe ndio umenipokea. Hii counter ina maana gani kwenye JLM Sense?
Hii ni wageni kama hivi mlivyokuja wageni, kwa hiyo nakuwa namuonesha hapa, nakuwa najitambulisha, naandika jina lake, umeona, na labda na namba ya simu, saini, muda huo ulioingia na muda akitoka, nakuwa anaandika hapa.
Okay, watazamaji, hii hapa ni counter book kwa maana hapa nahitajika niweke jina langu hapa ili na mimi nitambulike kama mgeni niloingia hapa sasa hivi. Okay, mimi naitwa Masanda Street Classic Presenter, ni Suna Kituo, namba ya simu hiyo hapo naweza nikaiacha hapo, alafu wazungu Ulaya. Hapa mambo ya signature hapa, si ndio? Okay. Mzee Shebi, umeniambia kama unafanya masuala ya uchoraji kwa maana michoro ambayo naweza kuiona hapa JLM Sense, wewe ndio umeichora. Umeniambia pia unatengeneza masuala ya kacha. Labda naweza kuiona jinsi gani unatengeneza kwa maana ya kuwafaidisha hata watazamaji wetu.
Wanaweza kuona pia. Muda mrefu nilikuwa natengeneza, nikaja kumalizia kidogo na mchoro pale, nilikuja kumalizia kidogo kwa safu, naenda kuendelea na kacha.
Kwa hiyo hizo kacha unatengenezea wapi?
Hapa juu hapo. Kuna sehemu juu hapo, unaona ngazi unapanda juu.
Okay, jamaa Shebi anasema anatengeneza masuala ya kacha kacha kama unavyoweza kumuona kachafuka sana kwa sababu anashughulika na masuala ya ile ya rasta rastafala na vitu kama hivyo. Anatengeneza mwenyewe kwa maana kama ni ajira hivi ya kujitafutia kipato. Mzee Shebi anataka kunipeleka hapo juu ambapo yeye anatengeneza masuala ya kacha na vitu kama hivyo. Kwa nini unajishughulisha na hivi hapa?
Hii ni fani tu mojawapo ambao sio peke yangu, watu wengi wanaotumia fani hii wanafanya. Na mimi ni mmoja wapo na ndio fani yangu ambao nanipatia kidogo moja mbili tatu kufanya.
Vimenistajabisha kwa sababu unajua kuna washikaji wengi tu ambao wako kitaani na nini na vitu kama hivyo hawawezi kushughulika na hivi vitu. We sijajua ulifikiria nini na mpaka ukaamua kufanya hivi vitu.
Unajua kila kitu kwanza tukiwa upende kwanza mwenyewe moyo wako unapenda. Umeona, kwa hiyo ukiwa unakipenda kitu, ukimwona mtu anafanya lazima uwe karibu naye au muombe hata akufundishe. Umeona, kwa hiyo mimi yupo mshikaji wangu alishanifundishaga, ni rasta kama mimi. Mtu mzima ni marehemu sasa mbele yake. Umeona, kwa
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi vitu vinashughulika sana na watu wa rasta rasta wenye nywele kama za kwako. Mtu kama mimi labda au mtu mwingine mwenye pala hivi hawezi kufanya hivi vitu kama endapo ana ujuzi.
Hamna, of course kila mtu anafanya hii issue. Mwingine afugi rasta sema anaweza kutengeneza hizi.
Yeah.
Na ni biashara yake kubwa tu, anafanya maisha yake, lakini hana rasta. Sio kama mtu kila mtu anatengeneza hizi labda ni rasta, hamna. Yeyote anaweza akatengeneza kwa anapenda vitu hivi, anajifunza, anaweza anatengeneza, sababu ni biashara moja hapo kuendeleza maisha yako.
Watu wengi wanavizoea ama wanavifahamu kwa jina moja linaitwa kacha. Labda jina jingine ni nini ambacho labda watazamaji wetu unaweza ukawaelezea hiki kitu ambacho wewe unakifanya?
Hizi kwa jina ambalo linazoeleka ni kacha. Lakini kuna wenzetu wengine labda wageni wanaokuja hapa washaanza kuita necklace.
Necklace.
Necklace kuna ya shingoni na mkononi. Wanaziita necklace. Umeona? Kwa sisi tunaita ni kacha kutokana na tamaduni yetu sisi, ni tamaduni umeona ya Afrika.
Na vifahamu sana mwanzo kabisa, kuanzia miaka ya nyuma nyuma hapo kidogo, kwa jinsi nilivyovikuta mimi vilikuwa vinaitwa japipo, nadhani vinafanana fanana japo vilikuwa vitengenezwa kupitia ushanga kama hivyo unavyoweza kuvitengeneza. Labda mfano wa hiki kukijenga kimetokana na hicho kitu kinachoitwa japipo.
Pia ni jina lake nao pia watu walishazoea kutumia hivyo. Kwa ajili ya people ni kacha. Umeona? Kwa hiyo hii ni matumizi ya shanga, ile ni matumizi ya uzi.
Uzi.
Ikiwa uzi watu wanapenda kuita japipo. Umeona? Kutokana na pia na zile rangi zile ni nyekundu, njano, kijani. Umeona? Mtu akiona ni japipo. Umeona? Lakini zote ni kacha pia.
Amount bei zake zikoje? Labda kama mtu anaweza akatamani kupata hiki ama hii huduma ambayo unaifanya.
Kwa hiyo moja inagharimu ni shilingi 5,000, umeona? Au shilingi 4,000 kwa kiwango chetu tunavyouza sasa hivi tunajua gharama yake na una nini uwezo wa kazi. Umeona? Lakini hizi ni dozen ambazo ni mtu anataka 12, ni 2500, 2500. Ndio nafanya hivyo. Mtu akitaka dozen pia namtengenezea kuanzia 12.
Okay. Tumeweza kupata bei zake na tumeweza kuona material ambayo unaitumia. Labda sasa watu kama wanahitaji kukupata wewe ama kwa uteja wa jumla ama mdogo mdogo, labda wanaweza wakakupataje?
Mimi unajua biashara hizi sasa hivi zipo kwenye mtandao. Yaani ukiingia Jero M utanipata pia.
Unatumia jina moja hili hili la studio.
Katika kampuni yangu hii ni sababu nipo hapa Jero M SENS. Kwa hiyo nimetumia vile biashara yangu pia nitumie hivyo hivyo katika kazi yangu.
Jero Sense. Okay, nilikuwa na mwanangu hapa Rasta Mali, mimi naweza nikamuita hivyo. Wewe unakutana na changamoto gani ukiwa katika majukumu yako ya kazi, kuanzia utengenezaji wa hizi mambo pamoja na upokeaji wa wageni? Changamoto gani ambayo unaweza kusema hizi ni changamoto ambazo unakutana nazo?
Changamoto naweza nikasema changamoto zipo katika kila issue, kila kazi changamoto zipo. Umeona? Sasa kama hivi labda nina kazi zangu hivi, umeona? Wakatokea wageni, umeona? Nikashuka nikaenda kuwapokea wageni. Katika wageni hao labda kuna jambo lolote la kufanyika, inabidi nifanye kabla kuendelea na kazi yangu hii. Umeona? Kwa hiyo utakuta kazi yangu yenyewe pia nimepata oda. Umeona? Ile oda ambayo nilipata labda ni na muda ninaopangiana na huyo mtu ambaye pia anaye muda mwingine huwaga inanikost. Umeona? Kutokana na shughuli zangu za hapa zingine. Umeona? Sema nashukuru kutokana mimi mwenyewe ndio kazi zangu najua na escape vipi, na ziende vipi katika shughuli zangu.
Unaziendo vipi?
Na naenda sawa tu. Haina matatizo sana.
Mimi nikushukuru sana mwanangu wa faida, mimi naweza nikakuita Rasta Mani, Rastafara kwa maana mtindo wa nywele ambao umeweza kuweka. Nizungumza naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Unaweza kutufollow page yetu Instagram Masanda Street Classic Emergency Material, Facebook kwa jina hilo. Pia anapatikana kwenye media pendwa Mikono Media, kwa maana huko ndo tunarusha matangazo. Nyuma ya kamera anasimama mtu mzito wa kuitwa HB for real mwenyewe, yani hivyo, yani hivyo imetosha sana hiyo. Thanks za kutosha. Nadhani tutazidi kupata vitu vingi sana kutoka JLM SENS. Leo tuko Sense hapa, tutafanya mengi zaidi. Asante sana za kutosha. Shout out. Okay, kama unavyoweza kuona sasa nashuka hapa kwa maana nishakaribishwa. Kwa maana sasa ngoja tuwepo maeneo ya studio ili tuweze kupata vile vitu ambavyo Watazamaji wanatarajia kuvipata vinavyopatikana ndani ya studio yetu pendwa JL Sense, ili tuweze kujua yaliyomo yamo. Niko maeneo ya JL Sense. Oye wanangu, mwambie Mr. Producer.
Nyama mwingi.
Good sana.
Oh, kizazi.
Oye oye.
Hey, hey.
Ah, nakuona mtu mzito. Eh bwana, ngoja kwanza nianze kuzungumza na mwanangu mwamba hapa, alafu nitashuka na Mr. Producer huko. Okay, nimezama ndani JLM Sense kwa maana nimekutana na wanangu wa faida humu, wapo kama wote, lakini naweza nikazungumza naye moja moja, anaweza akatuambia kila mtu ana majukumu gani, kwa maana nini ambacho kimemsababisha amekuwa ndani. Oya mwanangu, mambo vipi?
Bwana poa.
Wanayekutazama kupitia online yetu wanataka kufahamu unaitwa nani na nimekukuta JLM Sense kama nani?
Yani kwa maarufu mimi naitwa Oneboy. Nadhani wengi machoni mwao mimi sio mgeni mwao wanaonifuatilia kwenye harakati zangu hizi za sanaa.
Okay, Oneboy, mimi nakufahamu kwa maana nilitaka watazamaji wakufahamu pia. Ndio maana nikakuuliza jitambulishe kwa majina, umejitambulisha kama ni Oneboy. Mimi nakufahamu Oneboy, chama la warembo na watanashati, kwa maana unahusika na masuala ya mavideo vixi, unahusika na wale wauza nyago kwenye chupa za watu na vitu kama hivyo. Oneboy, nimekukuta leo JLM Sense, kwa maana huko hapa ndani unashughulika na kitu gani hapa mzee?
Hapa mimi ndani ya studio hizi ni manager. Ni manager mtendaji humu ndani kila kitu.
Eh bwana, kwa maana huwezi kufanya chochote humu, lazima watu wakuone kwanza, mtu mzito manager.
Iko hivyo, chochote kinafanyika, lakini pia kila mtu yupo mundani kwa umuhimu wake. Producer pia na umuhimu wake, mimi pia na umuhimu wangu, au sio bwana? Kama kuna mtu aliwapokea getini hapo pia naye ana umuhimu wake. Umeona, msanii pia akija hapo kurekodi pia ana umuhimu wake. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana kwa staili kama hiyo.
Kwa faida ya watazamaji, kwa maana huyu ninayezungumza naye ndo manager in top in charge, kwa maana huwezi kufanya jambo lolote, lazima uonane naye. Anaitwa Oneboy, chama la warembo na watanashati. Nimemkuta hapa ndani na ametuambia majukumu yake anayehusika naye ni hayo. Manager, nini kingine ambacho unakifanya ukiachana na umeneja, kwa maana jukumu jingine?
Mimi kwa wengi wanaonifahamu upande mwingine, mimi ni mkurugenzi na pia muasisi wa ile Team Oneboy, chama la warembo na watanashati Tanzania. Ninapozungumza Team Oneboy inajihusisha sana na mavideo queen, inajihusisha sana na wasanii wa movie au tamthilia, aidha matangazo. Upande mwingine mimi mwenyewe pia ni actors, umeona, wa movie, pia ni mshiriki wa matangazo tofauti tofauti. Kwa wale wanaonifuatilia wanajua hicho kitu. Upande mwingine mimi ni mwanamichezo vile vile, nadhani hilo kila mtu analifahamu. Lakini upande mwingine leo kuniona hapa, watu wengi wasishtuke au kusema ile warembo, chama la warembo limekufa. Hapana, mambo yako pale pale na moto uko pale pale. Mimi uwepo wangu hapa ni kama pia nime advance katika harakati zangu za sanaa. Umeona bwana eh?
Umenistaajabisha sana na unanitia mshawasha wa kuendelea kukuuliza. Umeniambia unafanya vitu zaidi ya kimoja. Kwa haraka haraka kama vitu vitano ama vinne hivi. Unawezaje kumaintain vitu vyote kwa wakati mmoja na vikaenda sawa kama tunavyoweza kuona JLM Sense inasogea, chama la warembo kule linasogea, kwenye michezo unafanya hivyo vitu. Unawezaje kufanya hivyo vitu? Siri yake ni nini?
Ujue michezo yote, ukisema michezo, ukisema producer, ukisema sanaa, wote hiki chote ni kitu kimoja ujue. Umeona bwana eh? Na ili ufanikiwe usiegemee tu sehemu moja, lazima ucheze huku na huku. Leo hii hiyo hiyo Team Oneboy, chama la warembo, hiyo hiyo ndio lomfanya Oneboy leo kuonekana na mhusika mkuu, umeona bwana, wa hii studio ya JLM Sense. Lakini nini ufikaji wangu hapa? Chanzo nini? Chanzo kule kwenye sanaa yangu ninayoifanya. Kwa sababu mimi ndio maana nikakwambia mimi nafanya pia matangazo. Umeelewa vizuri eh?
Yep.
Yep. Kwa hiyo matangazo vile vile imenifanya mimi ufikaji wangu wa hapa. Laiti ningekosifanya kile kitu, mimi naamini hapa nisingefika. Mnakuwa niko hapa kwa CV zangu ambazo ninazozifanya za sanaa yangu ninayoifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia najivunia kwa sababu nipo hapa, sipo tu ile kelele mama lele mama, nipo mimi hapa kwa umuhimu wangu pia mkubwa wa hapa na pale. Hata producer pia unamuona yuko hapa vile vile, nadhani yeye mwenyewe mtamuoji na yupo hapa kwa umuhimu wake mkubwa sana. Bila kufanya kitu fulani naamini asingefika hapa, au naamini tusingekutana hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo chama la warembo na watanashati. Umeona bwana? Kule ndo kulofanya mimi nifikie hapa JL.
Okay.
Labda watu wanataka kuja hapa kwa ajili ya kuja kupata huduma, kwa maana ya kuja kuandaa masuala ya muziki na vitu kama hivyo, wanaweza wakafikaje? Kwa maana location yake ikoje?
Location ni maeneo ya Mbagala Kokoto kwenye stendi kuu ya Mwendokasi hapo karibu ya shule ya St. Mary. Ukifika hapo ukipiga simu tu utatupata, au ukitaka kuona vitu vyetu vingi zaidi ingia YouTube pale, andika JLM Sense, utakuta mapochopocho yote hapo mule ndani, mavurugu yote ya hapa ndani ya JL utakuta pale.
Labda kwa namba ya simu ama mtandao wa kijamii.
Kwa manamba ya simu tu ukinisearch 0683 4034 57 au 0677 6516 26, au sio bwana? Oneboy Comfortable Facebook huko unanipata vile vile.
Okay, ukitaka kumpata Oneboy Chama la Warembo na Watanashati unaweza kumsearch kupitia namba za simu ambazo ameweza kuziacha. Alafu pia mtandao wa kijamii kama alivyoweza kueleza mwenyewe Oneboy Comfortable unaweza kumpata huko pia. Na sisi tunarusha matangazo kupitia media pendwa inaitwa Mikono and Media, kwa maana huku ndo tunasababisha vitu vingi ambavyo wewe vifahamu na kuvisogeza kwako ili uweze kuvipata na kuvifahamu. Next sababisha inaitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Ukitaka kuna jambo lolote ambalo unalo, tunaweza ukanitafuta mimi kupitia namba ya simu 0653 48 49 93, kwa maana unaweza katulipotisha jambo lolote ili tuje kuripoti. Pia tunaweza kusababisha vitu vingi sana ambavyo vifahamu na kuvishusha kwako Mikono Media. Naweza nikazungumza na Mr. Producer ili na yeye atuambie nini na nini ambacho kinapatikana JLM Sense, kwa maana kuna vitu vingi sana nimeweza kusikia pale ma background yanagongana gongana gongana fulani hivi, yani vitu fulani amazing. Anyway, ngoja nichonge naye Mr. Producer kidogo ili tuweze kupata naye ya kwake anasemaje. Kama unavyoweza kuona, nasikia kwenye background kuna vidude dude vingi ambavyo vinagongwa gongwa. Huyu producer ni mbali sana. Mwanangu, mambo vipi?
Yo, poa ni aje?
Good sana. Mi binafsi sikufahamu, labda pia na watazamaji inawezekana nao wanatamani kukufahamu.
Yeah, ndio.
Nimekukuta JLM Sense, unaitwa nani? Na nina imani kwa sababu hata watazamaji pia watajua wewe ndio producer, kwa sababu katika kiti ambacho umekaa ni sehemu sahihi ambayo inaandaliwa masuala ya music na vitu kama hivyo. Unaitwa nani bro?
Naitwa Hassan, jina kamili, jina la producer ni Hanskiller. Katika Hasani tumemegamega maneno kaja ikapatikana Hanskiller.
Hanskiller.
Yeah.
Kwenye masikio yangu sio kama jina geni sana, naweza nikalisikia sikia baadhi ya sehemu sehemu, lakini inawezekana watazamaji wetu pia hawajawahi kukusikia. Hanskiller, ushawahi kugusaga gusaga ngoma gani gani ambazo zimetengenezwa JLM Sense?
Bwana na magoma hata siyakumbuki, lakini na magoma mengi official zaidi yalotoka hapo yanafahamika. Kuna Beka Flavour amefanya naye ngoma inaitwa Again Long Time kidogo, on time kama mwaka mmoja uliopita. Pia kuna EP yake inakuja soon, nimeshiriki ngoma kama tatu. Pia nishafanya ngoma na Jinako katika process, inaonekana ngoma soon inaweza ikaachiwa muda wote.
Bwana, nadhani unaweza kusikia mwenyewe kwa masikio yako kile ambacho Hanskiller anakisababisha. Ni producer mkubwa sana. Mimi sikutaka nizungumze mimi kwa sababu unaweza kusema labda nampamba, lakini kinachozungumzwa ndicho chenyewe. Hanskiller, JLM Sense nadhani imeanzishwa haina muda mrefu sana, na wewe ndo producer ambaye una introduce ngoma nyingi hapa, hususan hizo ambazo umetuambia.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo unapitia, unakutana navyo. Labda changamoto ni nini ambazo wewe unasema hizi changamoto hizi siwezi kuzisahau? Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa wasanii?
Changamoto za msanii unazokutana nazo ambazo zinakata ni vibe. Kuta msanii unaweza kumuelekeza kitu fulani kutokana na utaalamu wa kazi uliokuwa nao. Msanii anakuwa yani hataki kuelewa, so sometimes inakuwa inakata vibe ya producer kuendelea na kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo, yani inabidi msanii anapoelekezwa na producer inabidi aelewe kwamba kuna vitu inabidi vi make line ili tubaki katika kitu kizuri, katika kitu tunataka kutengeneza, ndio inakuwa ndani ya vibe. Lakini unapokuwa unamuelekeza mtu anatoka kwenye ile vibe inakuwa inakata sana.
Hapo sasa ndio nimepata cha kukuuliza, kwa sababu nilikuuliza makusudi tu ili nipate kuelewa. Kati ya ma underground na wasanii wakubwa, we yupi ambaye unajisikia yani unakuwa comfortable zaidi ukifanya nao kazi?
Kama mimi ya sasa sana, yani vibe kote ilipo, wasanii wachanga kuna vibe, kuna wakubwa napo kuna vibe, ila situation ya msanii mkubwa waga anaga shida sana, hata ukimuelekeza kitu waga anapokea kutokana na the way jinsi mnavyofanya kazi.
Ila msanii mdogo utakuta ukimuelekeza kitu inakuwa kama vile kuna kitu kidogo kina miss, yani uelewano unakuwa mdogo. Ila mimi kama mimi na wasanii wangu ambao tunafanya kazi naga na yani namwamini, sitaki sana kuambia kitu fanya hivi, yeye mwenyewe waga anamaliza tu yeye mwenyewe kama mwenyewe. Na nikiona makosa naambia hapo kuna kitu kweli kimeyumba na narekebisha.
Kuna stori nyingi sana ambazo zinabamba huko mtaani. Inasemekana maproducer mnakanyaga sana kwa watoto wa kike. Na mtoto wa kike inasemekana, yani hivyo iko hivyo, mtoto wa kike apate shida sana akija kwenye production kama hivi, kwa sababu producers unajua, labda wewe kwako ikoje? Maana kwa watoto wa kike naona inakuwa kitonga sana.
Oya bro, hapa kazi.
Ah, acha masiara.
Serious.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani sura ya bandidu?
Unyama mwingi.
Hata mtoto aje saa sita nyepe nyepe hapo.
Hainaga hiyo.
Umemsikia Anskila? Anskila mwenyewe nadhani ameeleza kwa uzuri zaidi, anasema hapa mtoto wa kike anaga shobo, yani yeye anaamua kazi kazi. Anyway, watazamaji pia wanafuatilia Mikono Media, kwa maana mnapata vitu vingi ambavyo tunavisababisha sisi na kuvishusha kwenu. Leo tuko maeneo ya JLM Sense, kwa maana huku tunakusanya kusanya vile vitu ambavyo wewe vifahamu na kukusogezea hapo. Bado niko na Anskila, nataka nimegezee tu vitu fulani. Eh bwana Anskila, JLM Sense tunataka kusikia walau hata watu wanaotusikiliza pia wapate kuelewa JLM Sense kuna vigoma ngoma fulani.
Yeah.
Hebu tuwekee background kidogo ili tusikie kidogo.
Nyama upo, nyama upo.
Unyama upo humu?
Hanskila.
Wow.
Ndo nimeamini alipanga Mungu, mimi na wewe tuachane, japo mwanzoni niliumia, sikuamini linapikwa jungu, nisichoke nipambane, mtakula nami kwenye sinia. Siri ya mapenzi kuiendesha tabu, nienjoy kufungua kurasa kupata majawabu. Nimepata mtetezi kwa gonjwa lonipa tabu, nimeenjoy kufungua kurasa, nimepata majawabu.
Mimi niseme inatosha. Nadhani watu wengi wameenjoy zaidi, wamesikia kile ambacho kinapatikana JLM Sense. Mtumbadi wa kuitwa Anskila ndo anasababisha na vitu kama hivyo. Ukitaka vitu fulani, nadhani ukitaka huduma za Anskila unaweza kumtafuta meneja, nadhani namba za simu ameacha hivyo yani. Anskila, ushauri labda unaweza ukawashauri nini, kwa sababu wanaofanya hii industry ya muziki wako wengi, kwa maana wanatamani kupata good music, kwa maana muziki mzuri, si ndio?
Oh.
Labda wewe unawashauri nini kabla bado hawajafikiria kuja kwako, labda nini ambacho unaweza kuwaambia wasanii ili na wao watambue atakapoamua kuja sasa anajua kabisa Anskila alisema hiki.
Unajua nini bro? Mziki ni hatua, mziki ni skill, mziki ni kila kitu, yani ni vibe, mziki ni furaha. Kwa ushauri mkubwa kwa wenzangu maproducer kama mimi, kwa sababu mimi nishatoka huko. Kwa ushauri tu mkubwa, upe mziki wako sikio, sikiliza sana mziki wako, afu jua kwamba ninachofanya ni sahihi. Afu pia sikiliza sana mziki wa watu walioenda, je, ninachokifanya na hichi kinafanana? Ukiwa na kanuni hiyo, sidhani kama utafeli bongo, utatoboa.
Hiyo ni kwa maproducer ambao ndio umejaribu kuwashauri. Mimi nataka kwa wasanii, kwa maana unamwambia nini msanii ambaye bado hajarekodi lakini anatamani kuja kurekodi? Sio, unanielewa?
Yeah.
Unamwambia nini sasa kama ushauri pale atapokuwa yuko nyumbani anatamani sasa ngoja nikaonane na Anskila. Anapokuja aje na nini ambacho wewe unasema hiki kinaweza kikamsaidia kwenye masuala yake ya muziki?
Kwanza nimuombe msanii samahani kwa kitu nitachokiongea. Naambia msanii asilete umama, kwa sababu anapokuja hapa anakuja kutoa hela yake. Siwezi kufanya kazi free. Kwa ajue kwamba anapokuja kufanya kazi, ajue mimi kweli naenda kufanya kazi, na kazi anakuja kufanyiwa ajue itakuwa kazi, sio kazi. Kwa hiyo bidi apambanie mchongo, afanye kitu kizuri na apambanie mziki wake uende. Kwa hiyo ninachomshauri kwamba apambanie vitu ili vikae sawa, hilo tu kubwa.
Mimi nikushukuru sana, alafu pia niseme asante kwa sababu tumeshiriki na wewe katika moja na mbili na mpaka tunaendelea na majukumu haya. Nikuruhusu tu endelee na majukumu, na mimi nikisababisha na kuyatukunywa dukunywa na kuyashusha hapo Mikono Media. Naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Usisahau kutufollow page yetu Instagram, ni follow mimi kwanza ninazungumza Masanda Street Classic, kwa maana unaandika Masanda STR Classic. Facebook Kwa jina hilo hilo napatikana kwa namba ya simu 0653 48 49 93. Ni taarifu jambo lolote tunaweza tukaja huko na kampuni mzima ili tuje kusimamisha na kuyashusha kwenu Mikono Media, na huko ndo tunashusha taarifa zetu. Nyuma ya kamera anasimama mtu mzito wa kuitwa HB for real. Huyo ndo yupo nyuma ya kamera hapo, tunakisababisha na asante za kutosha, shout out za kutosha pia kwa wadau na audience wote.